Sijui Alikiba, sijui Diamond, sijui Zuchu, sijui nini chuchuchuchuchu, sijui nini. Mimi sijui hata kuelewa wanachoimba. Alafu wanatutukana na wenyewe tunakubali. Tukienda kwenye mziki, wakienda kule wanaitwa machizi mpo, mnaitikiaje? Tunaitikia tupo. Njiani ukiitwa chizi unarusha ngumi. Lakini Diamond anakuita machizi mpo, tupo. Anamwambia machizi kulia, wanakwenda, machizi kushoto, wanakwenda, machizi kulia, wanakwenda, machizi kushoto, wanakwenda. Uongo kweli? Sasa hivi ndio zimezia singeli, ndio sijawahi kuelewa singeli nini mimi. Wallahi katika mziki sijawahi kuelewa singeli, sijui hata maana yake nini. Vijana walinionyesha tazama singeli, nilitazama singeli moja. Mpumbavu mmoja anaimba, yule mpuuzi kweli. Kama we msela ingia kati unye, kama we msela ingia kati unye. Bwana nyie hamjawahi kusikia? Anaimba hivyo hivyo, kama we msela ingia kati unye. Sasa mimi nauliza hii ndio nyimbo gani? Wallahi mimi nikiamua kuimba kuna Diamond wala Kiba. Mimi nakwambia ni kweli. Mimi naweza kukaa na mpenzi wangu nikamtungia nyimbo mwenyewe akafurahi. Tulia makini, upendwe na mimi, tupendane kwa dhati kama spana na nati. Sijatoka. Kupendwa ni raha, acha mzaa, nipende nijue, usinizuzue. Sijatoka. Basi kuna mijitu utanizungukia, shehe tuandikie, siandiki. Sio mchezo. Sasa imefika mahala lazima tushikamane na dini. Kwa hiyo haya maana ukishayapata Muislamu haya mafuta, unachotakiwa kufanya safishia nyumba yako. Unachotakiwa kufanya pigia deki biashara yako. Ikiwa biashara yako ya kutembeza, kogea mwenyewe. Chukua kifuniko kimoja, tia katika maji lita 1.5, tikisa yale maji, kunywa robo kikombe asubuhi, jioni. Kama una maradhi yoyote ya mwili utayatapika na yatatoka hapo hapo. Sijui mnanielewa? Mnanielewa? Ikiwa biashara yako ya kunani, pigia deki sehemu yako ya biashara. Ikiwa unaishi una jini mahaba, utapaka tundu 7. Kulia sikio moja, sikio moja 2, pua moja, pua moja 4, mdomoni moja 5, 2. Ukienda chooni utaziona mashariki na magharibi kwa muda wa siku 21. Wallahi utafurahi ndani ya nyumba, hakuna wanga wala wachawi. Na ukitaka nyumbani kwako kumkamata uchawi, mchawi, chukua yale mafuta alafu dondoshea vitone 4 katika pembe 4 za nyumba yako. Tusemeni inshallah. Tuseme inshallah. Mume wako kama hasikii wala haelewi, usipate tabu, mlazimishe yale mafuta akogee, atabadilika. Kama kuna wachawi wanamfatafata, atabadilika moja kwa moja. Tuseme inshallah. Na kesho hapa tutaita watoto wadogo wote wa shule hapa, watakuja mbele, alafu watayashika yale mafuta. Kama wanatolewa usiku kwenda kuwanga, hapa hapa watasema na watasema, naendaga na mama Mariamu, naendaga na mama Mwajuma. Unajua kuna sehemu mnatolewa kukwanga wenyewe hamjui. Na sio kila anayekwenda kukwanga mkamwona kapandisha mashetani mkasema anajua kwamba ni mchawi. Kuna watu hapa mnafanyishwa uchawi wenyewe hamjijui. Tunaelewana jamaa? Ukiota unapaa umekuwa wewe ndege ya wanga, wanakupeleka sehemu kwenda kukwanga. Kuna wengine mnaota mko makaburini, kweli mnapelekwa makaburini, yatadhihirika kesho, tuseme inshallah. Kwa hiyo wewe kesho pambana, tafuta 5,000 yako, njoo uchukue mafuta yako, na inshallah yatafanya maajabu hapa hapa kwa uwezo wa Allah. Tusemeni inshallah. Waislamu, la mwisho kabla sijampa shekhe amalizie dua katika siku ya leo, nataka tulipie hivi viti hapa na umeme, tusemeni inshallah. Kwa hiyo mwenye 500, 1000, baada ya dua ninayoifanya mimi utaleta sadaka yako, alafu atamalizia shekhe. Sema inshallah. Nyanyua mikono juu, sema amen. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Rabbi, waja wako tumesimama na kukaa katika viwanja hivi, tunainua mikono kukuomba wewe. Ulituambia katika Qur'ani tukuombe nawe utatujibu, nasi tunainua mikono, itikia dua zetu. Ulisema huwezi kuitikia dua mpaka tufanye kazi yako. Rabbi, na sisi tupo hapa kwa ajili ya kazi yako. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Allah, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Ar-Rahman, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Ar-Rahim, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Al-Malik, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Quddus, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako As-Salam, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Mu'min, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Muhaimin, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Aziz, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Jabbar, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Mutakabbiru. Ya Rabbi, umeumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6. Mbingu zimesimama bila nguzo tunazoziona. Hapa tulipo una uwezo kudondoshia kipande cha mbingu, lakini unatustiri kwa sababu wewe ni satara. Ulimuumba Adamu akiwa hana baba wala mama, ukamuumba Hawa kutoka kwa Adamu akiwa hana mama, ukamuumba Isa akiwa na mama wala hana baba, ukatuumba sisi tukiwa na baba na mama. Uliweza kumnusuru Nuhu dhidi ya jahazi, ukamnusuru Yunus katika tumbo la samaki, ukamnusuru Ibrahimu dhidi ya moto, ukamnusuru Musa dhidi ya majeshi ya Firauni, ukamnusuru Isa dhidi ya Wayahudi wasimuue, ukamnusuru mtume wetu Muhammad na swahaba wake katika pango. Rabbi, kila atakayesimama na kutoa sadaka yake, mhifadhi kwa hifadhi ambayo umehifadhia maneno matukufu ya Qur'ani, mstiri kwa stara ambayo umestiria maneno matukufu ya Qur'ani, mlinde kwa lindo ambalo umelindia maneno matukufu ya Qur'ani. Asiyekuwa na kazi katika sisi mpe kazi njema, mwenye kazi katika sisi mdumishe katika kazi yake, asiyekuwa na biashara katika sisi mpe biashara njema, mwenye biashara katika sisi mdumishe katika biashara zake, anayefanywa husda makazini muondolee mahasidi wake, anayefanywa fitna katika kazi zake muondolee mafitini wake. Tuseme astaghfirullah mara 11. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Haya, naomba mfanye kafara, mwenye 1000, mwenye 2000, mwenye 500, naomba niletee hapa nimpeshee kwa ajili ya dua. Hii ndio kafara yenu katika haya, hii dua tunayokwenda kuomba.